Mambo vipi mfuatiliaji wa 69 Media? Kama kawaida katika podcast zetu leo tuko na MC Petiti.
Ouais. Mwana mobali kitoko, mwana mobali ya solo le pogar.
Na hii ni life mixtape tunaita.
Yes. Mwanaume mwema anayejitunza ambaye tangu nimezaliwa sijailala na mwanamke. Kwa sababu nalinda ufulana yangu mpaka ndoa
Kwa hiyo mpaka uoe
ndio nitashiriki tendo ya.
Kwa hiyo hadi sasa hivi tuseme ungekuwa mwanamke wewe ni bikra.
Naam?
Ungekuwa mwanamke wewe ni bikra.
Ya. Yaani mimi tunaweza hata kugombana kama napata mwanamke analazimisha nikafanya hivi. Sababu ile tendo ya ndoa tunafanyaje kabla asijaingia mwenye ndoa?
Kwa hiyo
Hata dini haiongei hivyo.
Dini inamaanisha kwamba tendo la ndoa mpaka ndoa ifungwe.
Mpaka ndoa.
Vijana mmesikia hicho kitu? Hebu mwambie neno kijana ambaye ameanza haya mambo kabla hajaoa.
Nimwambie tu starehe ya muda mfupi isifanye ukakosa ufalme wa Mungu. Jitunze.
Na leo umetoka kanisani.
Nimetoka kanisani ndio nimekuja hapa.
MC
Shiriki tendo ya ndoa baada ya ndoa. Fanya jinsi yote ambayo unaweza, ila kabla ya ndoa, mfano labda yule mwanamke anakufia ndani, kitu gani utaambia wazazi, serikali, jamii?
Loji
Kitu gani utawaambia? Lakini kama ndo mkeo amefia ndani, tunakupa mapole, mamchango, manini, maombi, mafaraja. Keba.
Lakini akifa huko barabarani,
Huko unapata huo wazazi wake hawajui kama ulikuwa naye.
Mahakama.
Wanakuangalia na sura ya pembeni ya ukali na nini, wana
Na mahakama pia inakuhusu.
mahakama, jamhuri.
Polisi.
Unashtakiwa na jamhuri. Sasa yote ya nini? Mpaka ijulikane labda wewe uhusiki na ile kifo, ushakaa ndani muda mrefu.
Mtu anapomuona MC Petiti anaona kuna logo ya Simba. Simba Sports Club. MC Petiti hasa ni nani, asili yake na jina lake halisi?
Mimi jina langu naitwa Mexio Petit.
Mexio
Mexon Petit Mendra Kisini ndio jina langu.
Wewe ni Mkongomani kweli?
Leo tena changamoto. Mimi nina asili ya Kongo.
Una asili ya Kongo. Wazazi wote.
Kuna changanyiko kidogo. So
Ulikaa Kongo kwa muda gani?
muda mrefu.
Kwa hiyo watu wengi wanajua hii lafuzi wewe unaigiza kwa sababu ya swaga, lakini kumbe ndivyo hali ilivyo.
Muda mrefu nimekaa na Ibilingala. Kuna culture na nini kama hivi jinsi tunaongea na nini. Siko ndani.
Kwa hiyo Kiswahili chako hakijaweza kunyoka vizuri mpaka leo.
Ila nafurahia kuwa hapa.
Kwa hiyo Kiswahili chako hakijanyoka hadi leo hii bado.
Japo nafahamu Sisi tunaongea Onesmo. Director Onesmo, le grand journaliste.
Ilikuwaje wewe ukaanza kuipenda Simba?
Ilitokea.
Hebu niambie scenario ya kuifahamu Simba mpaka kuipenda.
Mimi nilianza penda Simba kipindi ambayo kuna mtu alikuwa anacheza Simba, alikuwa anaitwa Patrick Mutesa Tabu Mafisango.
Mafisango.
Yeah, Mafisango alikuwa ni mshabiki mkubwa wa bendi ya FM Academia. Ambao mimi nilikuwa naenda kwenye makonseli zake na yeye alikuwa anafika pale. Mtu ya joueur ya Simba Sports Club. Mchezaji ya Simba ndio ile ukaangalia anafanya vizuri basi. Kuta sasa ndio mapenzi ya Simba ndio ilianzia hapo. So mpaka leo ninapenda sana Simba.
Viongozi wa Simba huwa unawasiliana nao?
Hapana, mimi sina ukaribu na viongozi wa Simba. Kwa muundo ya mfumo ya utawala ya Simba, Simba inaongozwa na bodi ya wakurugenzi. Ndani yake pana wajumbe na mwenyekiti ambaye ndo tajiri Mo Dewji. Alafu pana wajumbe ndio wengine wale wa Try Again, wakina Daktari Moba, wakina Vie Mangungu. Alafu panayo CEO. Kiukweli sina ukaribu nao wote wale. Isipokuwa nina ushikaji tu na waajiriwa wa Simba katika ile management sasa. Mtu kama msemaji. Nafikiri watu kama wawili watatu.
Hebu nizungumzie ukaribu wako wewe na Ahmed Ally, umekaaje?
Ni kwa sababu ya kusupport Simba.
Na Na mara ya kwanza wakati Ahmed Ally anateuliwa kuwa afisa habari wa Simba, wewe ulipokeaje?
Nilipokea mimi nilipokea kama wanasimba wengine. Unajua kipindi ambayo Ahmed ndo anapata ile nafasi kwa Simba, ni kipindi ambacho Simba alikuwa anamtafuta msemaji ambaye anaweza kuvaa viatu vya Yes.
Haji Manara.
Baada ya yeye alipita pale nani wana Ezekiel Kamwaga alikuwa msemaji wa mpito. Sasa baada ya muda wake ndo sasa Ahmed Ally. Watu wengi walikuwa hawajamjua sana kwa sababu alikuwa ni journalist. Kwa kila mtu tunaanza, je, ataweza, atafit, atafanyaje? Lakini ikawa tuliweza kumcapture kwa haraka sana na watu wakaweza kumuelewa.
Kipi kinakufurahisha kwa Ahmed Ally?
Misimamo.
Misimamo.
Anasimamia anachokiamini. Anasimamia anachokiamini. Hicho ni kati ya kitu ambayo inanivutia sana. Alafu pia anayo uwezo wa kuzungumza watu wakamsikiliza.
Na unafikiri ndio msemaji bora kuwahi kutokea hapa Tanzania?
Nakubaliana na hiyo kitu. Unajua Ahmed anaweza akaandaa speech akiongea ikaondoka watu wakafuatilia. Ana uwezo wa
Wa kucatch.
Alafu na kupresent hoja ambazo anakuwa yuko nazo bila kujali timu inapitia wakati gani. Unajua Ahmed yuko Simba sasa hivi ni misimu yote mingapi?
Minne.
Na ndio kipindi ambayo Simba haijafanya vizuri katika mashindano za ndani. Lakini anatajwa kama the best spokesman kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya uwezo ule alionao ya kujenga hoja, uwezo alionao kuiongelea timu, wachezaji, kuifanya kazi yake ile ambayo anaifanya, lakini pia kuunganisha washabiki. Tumeona amekuwa anafanya kazi na washabiki wale wa chini sana katika kuhakikisha kwamba basi anakuwa daraja kati ya washabiki na timu. Unajua Ahmed ndo msemaji ambaye machi inaisha washabiki wa Simba wanamuomba lift, anawapakia kwenye gari yake.
Na timu. Ndo msemaji pekee anayetoa lifti kwa washabiki zake.
Unajua wale wanaanza kavimba. Basara ilikola ba nino basapology, lakini Ahmed unakuta amepakia watu mo.
Kwenye gari yake.
Anarudi nao, sio unapitia wapi? Sema ya naenda labda sijui Tabata, utaniacha wapi? Buguruni wapi? Anapakia kitu ambayo wengi hamuna. Hivi kweli leo hii hadi Sunday Manara unaweza ukaomba lift ya kupatia?
Sijui.
Ni ngumu.
Kwa mimi atanipatia kwa sababu nafahamiana naye.
Si unaona mshikaji bond. Lakini sema mimi naonaga pale, sio kama mimi naombaga lift. Ila naonaga pale machi inaisha, watu wanamfuata lift ni watu ambao ukiangalia yeye na wao hawaendani hata ile level ya kukaa naye meza.
Moja.
Lakini unaona yuko nao pale, anashiriki nao. Ni msemaji ambaye unaweza mshabiki ya kawaida tu.
Pigia simu.
Na ndio maana kwa sisi ambao tuko Simba tuna magrupu mengi sana. Mtu anaweza akaamua tu ana kazi zake huko Kazuramimba Kigoma, akaanzisha group akaandika tu Simba Sports Club, lakini anayo namba ya semaji akamwadi na maisha yake. Usione amelift amefanyaje na nini, na akakaa humo na akashiriki hata mijadala kama sasa amekuwa daraja nzuri sana kati yake na ndio maana inapotokea hata kuna mishale inaelekezwa ndani ya Simba, ukute watu wanamuongelea,
Yeah. Aha.
wanamchukulia kama mwenzetu.
Tuongelee Simba msimu huu ulioisha. Imefeli wapi?
Sitazami kama tumefeli. Unajua msimu uliopita Simba tulifeli.
Msimu uliopita. Ehe. Huu.
Tulifeli. Simba msimu uliopita tulimaliza nafasi ya tatu kwenye ligi, kitu ambayo haijaitokea kwa zaidi ya miaka nyingi sana. Last time Simba anashika nafasi ya tatu ni msimu ambayo Azam alikuwa bingwa, Yanga akawa ya pili, Simba tukawa tatu. Sikumbuki kama tena tushawahi kamata nafasi ya tatu.
Hapana, ikawa namba 2 tu.
So Simba tunakuwa watu ya tatu.
Ali Kamwe, msemaji ya Yanga na msemaji ya Azam, nani wana?
Zaka za kazi.
Ibwe.
Ibwe.
Wanafanya party media tour. Kuisema Simba kwa mgongo ya kwamba wao wanajipongeza, wanashiriki CAF Champions League.
Confederation, Champions.
Simba anaenda shirikisho. Michuano ambayo Watanzania wameamua kuidogosha wakati hawana uwezo ya kuchukua.
Wanadogosha michuano kuchukua kombe lake.
ambayo hawana uwezo ya Bro, kule CAF Confederation ni michuano ya juu sana. Levels. Alafu hii msimu ndio msimu ambayo unajua kwa nini walikuwa wanaita losers? Watu wanashindwa ilikuwa inaitwa losers kwa sababu zamani timu ambazo zilikamata ubingwa zilikuwa zinashiriki hatua ya mtoano, ikikosa ndio wanakuja kushiriki Confederation.
CAF Ya nani shirikisho.
As a best loser. Sasa ile ikapunguza mvuto. Ndio msimu ambao Yanga anaenda kucheza finali ya timu, anatia sijui hatua ya mtoano ya robo, sijui nusu, anakutana na timu kama Marumo.
Zalani.
Ya, ni timu ambayo hapa
Tanzania.
Kigogo Combine. Yani timu ya hii eneo ambayo tuko hapa.
Yanga ilikutana na timu dhaifu.
Yes. Wakakaa wakaona sasa hii mitoto tunaenda kuipoteza. Wakagundua wanapeleka finalist timu ambayo hazina level ya kufika final. Zikafanyika mabadiliko. Timu ambayo inatolewa kule ndio bye bye, jipange na msimu Yeah.
ujao.
Ndio Simba tumeingia, ndio wanaona Simba hatua ya mtoano tutakutana na Ahli Tripoli. Timu ambayo budget yake na mchezaji pale ambaye value yake unaweza ukasajili wachezaji hata watano wa Simba na wa Yanga.
Tayari.
Mtu wa Mabululu. Value yake ya juu. Anakutana na Simba hatua ya mtoano. Wakati huo Yanga amekutana na timu ya Chuo CB. Alafu club bingwa.
Na baadaye safari zikawa chache tu. Imeenda imerudi imeisha.
Hatuja kukutana na timu nyepesi. Leo Yanga wanafurahi, wamechukua mchezaji anaitwa Bala Conte. Bala Conte, wao wanaona ni usajili ya juu ambao wamefanya kwa sababu Bala Conte alicheza CAF Confederation akiwa na timu ambayo
Simba iliifunga.
Simba aliifunga nje ndani, timu ambayo pointi zake ndio ilifanya sisi tukaenda hatua wa robo. Ukitoa zile mapointi sisi tulikuwa tunatolewa. Timu ambayo ilikamata mkia mwenye kundi, mchezaji wao ambaye kazi yake ni kuzuia timu isishambuliwe,
Imeshambuliwa ikawa ya mwisho,
lakini ndio imeshambuliwa imekuwa ya mwisho. Ndio timu ambayo ilifungwa magoli nyingi mwenye group. Sasa unaweza ona sasa leo hii unasemaje ile losers? Kundi yao walicheza na TP Mazembe. TP Mazembe za pia force kweli ni timu ambayo tayari sasa hii
Imeyumba.
Inatafuta jinsi gani iweze rudi walau mwenye ramani ya soka ya wa Afrika. Amekutana na Al Hilal wa Sudan. Al Hilal wa Sudan timu ya wakimbizi. Hamuna ligi kwao, ni mabomu. Wanacheza Mauritania. Sasa Mauritania mwenye ramani ya soka Afrika iko wapi?
Lakini bado Al Ahly
Kundi yao ilikuwa nyepesi kuliko kundi ambayo Simba tulikuwa Confederation. Sisi Simba hata ikiwa mbovu hatujaishia toa makundi. History inasema 2003 ndio Simba ilishatoa makundi.
Baada ya hapo ni robo robo robo.
Simba ya Jobe, Simba ya nani, tulikuwa tunafika robo.
Kwa nini umemtaja Jobe?
Mchezaji ambaye akudeliver ndani ya Simba.
Ulikuwa ukimwona Jobe unawaza nini? Yaani ukiona Jobe anapasha kuingia uwanjani.
Bana, ile jamaa sijawahi. Ila kuna match moja international aliperform sana.
Watu walikuwa wanasema anakimbia kama Masai.
Yeah, ile Masai anakuja na rungwe.
Ni Jobe.
Anakuja na sime za Jobe. Sasa
Kwa hiyo Yanga wanafurahia kumsajili mchezaji ambaye timu yake
yeah.